Form 4 mimi ndo nilifaulu kwenda advance.
Wewe ndio ulifaulu kwenda advance.
Ndio.
Maana yake ulifaulu kwenda panda ile. Baada ya hapo nini kilitokea?
Baada ya hapo Esther alifeli. Hasa na mimi vile nilivyokuwa na matatizo ya kuanguka nini, ikaonekana kwamba mimi nibaki nyumbani, alafu wazazi wa Esther wakaja kununua jina. Sasa yule sio Esther, ila jina yake halisi lilikuwa ni Pendo.
Alikuwa anaitwa Pendo.
Ndio.
Kwa hiyo Esther halisi ni nani?
Esther halisi ni mimi hapa.
Kwa hiyo maana yake hata pale anapotangaza kwenye media maana yake yeye kumbe sio Esther.
Yeye sio Esther.
Anaitwa nani? Pendo.
Yeye anaitwa Pendo, ila mimi ndo Esther.
Sasa ilikuwaje kwaje? Yaani hebu tupe mkasa mzima. Yaani ilikuwaje kwaje? Yaani kwa nini na wewe uliamua, kwani kwamba kuanguka ndio ilikuwa tatizo la wewe kutokuendelea na shule?
Kwa mimi hapa ni hilo tatizo nilikuwa nalo kwa
Naam. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo tutakuwa tunakuletea hivi punde. Mbele yako ni yule yule, si mgeni machoni pako, nafikiri ni mwenyeji kabisa machoni pako. Lakini kwa wewe mgeni, huyu ni rafiki wa Esther. Leo katupigia simu, kuna jambo anataka atuambie. Mambo vipi dada?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Mambo yanaenda?
Yaani,
Tuliona bwana umetupigia simu na sisi tukasema basi wacha tuje.
ndio.
Kuna nini?
Kwa kweli kuna vitu vingi tu.
Cha kwanza ni kipi?
Nataka kutoa kwamba Esther sio Esther na mimi ndo Esther na yule ana jina lake.
Ha, jamani. Sasa kuna mambo kwamba yule sio Esther. Kwa nini yule sio Esther?
Kwa kweli kwa mimi nilivyokuwa nasoma na yeye alikuwa akisoma, tulivyofikia sekondari form 2, form 3 muda mrefu nilikuwa nikianguka hivyo. Darasa la saba nilifaulu, nikaingia sekondari. Sekondari nimeendelea form 2 ile napo nikafaulu, nikaendelea. Kufika form 4 kweli nilifaulu, ila
Ulipata division ngapi?
1
Ulipata division 1? Wow. Kwa mwankupe ni kichwa.
kichwa mimi sio mkia kabisa.
Sasa ilikuwaje kwaje mpaka ukamuuzia mwenzako jina? Yaani ilikuwaje? Yaani kwa sababu yule si mlikuwa mnasoma wote.
Ndio.
Ni kitu gani labda ambacho kilikushawishi mpaka ukamuuzia jina? Kwa nini ukugoma labda?
Kwa kweli, yani kwa upande mwingine nilikuwa naona kama vile nitakuwa nawapatia mizigo walimu au rafiki zangu akiwepo hata yeye, maana yani yule alikuwa ni rafiki yangu sana. Kwa sababu kwa sasa hivi nishamzoea kumuita Esther, lakini jina lake ni Pendo.
Kwa maana yake mkikutana huwa mnataniana.
Tunataniana kwa sababu ndio hivyo tena.
Kwamba mlibadilishana majina.
Tulibadilishana majina ingawa ilikuwa ni kusaidiana tu.
Ilikuwa ni kusaidiana.
Ndio.
Ni kwamba wazazi wa Esther waliongea na wazazi wako au we mwenyewe ulienda kuongea na wazazi wake baada ya kuona labda wazazi wako hawana uwezo?
Kwa kweli kwa sisi tulikuwa tuna uwezo wa mimi kuendelea, lakini baada ya hapo, yani sio kwamba wale wangekuja kununua jina kwangu nini, lakini hata mimi sikutaka kuendelea kwa sababu kama vile nilikuwa naona na matatizo mengi, nilikuwa naona kama vile nitawapa mzigo wa wazazi, na isitoshe shuleni kwenyewe nilikokuwa natakiwa kwenda ilikuwa ni mbali, na mimi siwezi kukaa mbali na wazazi kwa sababu ya matatizo yangu. Ndio.
Aisee mtangazaji, mambo ni mengi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo ni kwamba walitoa kiasi cha shilingi ngapi wazazi wa Esther?
Kwa kweli nilitoa hela nyingi,
Walitoa kama shilingi ngapi?
ile ilikuwa kama sio milioni 2 ndivyo walivyotoa
Kipindi hicho maana yake ni pesa nyingi kweli kweli.
sana.
Aisee, kwa hiyo ukala bata sana.
Nilikula bata, lakini nilikuwa na huzuni kwa sababu mwenzangu ameendelea, mimi nimebaki nyumbani.
Aisee. Mtangazaji, basi hiki ni kisa cha kusisimua. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita hapa, tunaomba uweze kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno kusubscribe. Ukibonyeza hapo au bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zetu. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tumekuja kupata historia ya Esther tangia kusoma. Kumbe bwana Esther haitwi Esther, anaitwa Pendo. Ila Esther halisi ni huyu ambaye unamuona, ni jirani kabisa wa Esther, ni rafiki yake ambaye amesoma naye. Kwa hiyo baada ya hapo unajisikiaje labda na haya mambo yanayoendelea, mara Esther akabakwa, mara hivi sasa na wewe ndio ulimuuzia jina afu unaona kabisa yani kile kitu ambacho ulimpatia ye haoni kama thamani yake.
Kweli najisikia vibaya, yani najisikia vibaya sana kwa sababu anatumia kwanza jina langu vibaya. Mbili, na sifa aliyoenda nayo shuleni ni kwamba sifa ile ilikuwa ni ya kwangu mimi.
Kwa hiyo sasa vile inaonekana kabisa kwamba Esther akabadilika, lakini kumbe sio kweli.
Ya maana yake sasa hapa, maana yake kwenye interview tuseme Pendo sasa, si ndio?
Ndio hivyo.
I say. Kwa hiyo baada ya hapo labda sasa hivi unajishughulisha labda na kazi gani baada ya kumuuzia, baada ya kuuza jina lako, wewe kufaulu na kuuza jina lako, hasa unapiga mishe gani?
Sasa hivi kwa kweli zipo nyingi nyingi. Muda mwingine huwa napika viazi nauza, muda mwingine nina mkaa pia nauza. Ndio hivyo.
Ya, maisha yanaenda.
Yanaenda.
Una watoto?
Mmoja.
Na mtoto mmoja. Ah, okay. Hasa Esther kwa sasa hivi maana yake anatakiwa arudi tena shule au la,
Mimi ushauri wangu naomba tu arudi shuleni, ingawa atakaa huko, lakini arudi shule.
ili atumie jina lako vizuri.
Atumie jina langu vizuri.
Sasa rafiki yangu atakukumbuka au yeye anakuja na kukumbuka labda anatoa shukrani yoyote?
Mungu atakavyoamua na yeye atakavyofikiria kichwani mwake, sijui.
Oh, I say. Da, I say mtazamaji, mambo ni mengi jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo baada ya hapo sasa labda ni nini kiliendelea sasa kwenye maisha? Labda wazazi zile pesa walikukabidhi zote, kwa sababu wewe ndio ulikuwa umeshika kitu. Kwa hiyo ni kwamba wazazi walikukabidhi pesa zote au zingine walibwinya zingine wakakupa.
Kwa kweli sisi ni familia na mipango ya wazazi, muda mwingine hata watoto tunashirikishwa. Kuna hela zingine zilifanyia mambo ya maana na kuna zingine tulitumia tu kama watoto, kama na familia nzima. Ndio hivyo, lakini hatukufanyia kitu kibaya cha kusema labda kitaumiza wengine au kitaumiza jamii kwa ujumla, hapana.
Unamwambia nini Esther?
Ninachomshauri Esther jamani, aende shuleni akatumie jina langu vizuri kwa sasa, kwa sababu mimi kaniachia hili jina ni sawa, ni zuri, lakini kwa mtazamo wa watu wengine wanaofahamu kabisa kwamba Pendo shuleni alitoka na zero, wanajua kabisa Pendo alifeli kabisa.
Kwa hiyo kumbe alifeli kabisa.
Lakini sasa ndo hivyo, jina nimebaki nalo mimi hapa na yule kabaki na jina langu Esther ambaye anaonekana ana akili. Ninachomshauri tu akitoka kule aende shuleni akafanye mambo ya maana.
Da, Esther pole sana.
Asante.
Pole sana tena.
Shapoa.
Da, kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya hapo maisha yakaendeleaje? Ulianza kujishughulisha na nini labda baada ya kufeli na kuuza, baada ya kuuza jina, ulianza kujishughulisha na nini?
Kwa kweli kwa ile hela nilikuwa nimepata tuligawana na wazazi pia, ndo nilianza mtaji wa kuuza viazi, wa kuuza mkaa, ndo hivyo.
Kwa mume unaishi naye au?
Mimi niko nyumbani kwa wazazi.
Akitokea jamaa anataka labda sponsor, uko tayari?
Akimlea mwanangu na mimi nitaenda, lakini asipokuwa tayari kumlea mwanangu,
Da, aisee, kwa hiyo sharti alee vyote.
alee vyote. Ukipenda boga, penda na ua lake.
Sasa kuna yule mwanaume ambaye anaweza akaja kwako labda akakurubuni kwa maneno mazuri matamu, akakwambia mimi nitalea, nitalea, lakini afu mwisho wa siku afu anakuoa, akishakuoa anasema ah, wewe mimi sio babake, rudisha huko.
Hapana, kwa sababu tuna nini, yani tulikotoka ni mbali. Hawa vijana kutudanganya sasa hivi kwa kweli sio rahisi.
Aisee, mpenzi mtazamaji, mambo ni mengi, mambo ni mengi mengi kweli kweli. Usitoke hapa, hii ni Mikwile Media. Ni Mikwile Media ambapo tunachimbua visa na mikasa mbalimbali ambavyo vimetokea huko mtaani. Unachotakiwa kufanya hapo ni kubonyeza tu maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update. Kumbe Esther bwana alipata sifuri, yani kwa lugha nyingine tunasema ni O, ila huyu mbele yako akauza jina, akamuuzia jina yule akaitwa Esther. Kwa hiyo ni kwamba hapa mtaani, kwa hiyo wewe unaitwa Pendo au unaitwa Esther vile vile?
Kwa wanaonifahamu vizuri wananiita Esther, lakini kwa ambao hawanifahamu vizuri wananiita Pendo.
Na labda serikali iliweza kuingilia kati labda baada ya kuuza jina.
Hapana, kwa sababu ilikuwa ni siri ya wazazi.
Kwa hiyo ilikuwa ni kimya kimya.
Kimya kimya.
Da, aisee bwana, unaambiwa ilikuwa ni kimya kimya. Kimya kimya. Sasa nakutakia utazamaji mwema, tuweke kipolo na mambo mengine ya baadaye tutachimbua. Sasa tutatafuta mwenyekiti wa mtaa ili kuweza kujua ukweli kwa nini Esther sasa amekamatwa na polisi. Tunakutakia utazamaji mwema na siku njema. Chao.
Chao.